Safi, shwari. Samahani mama, naomba nisaidie namba simu.
Kwa hiyo ukikutana na mtu barabarani wewe namba ya simu. Kila mtu.
Hapana dada, si unajua mtoto mzuri. Niko na kwamba tuna shida na kidogo. Sasa kwa kuwa wewe upo kwenye movement zako unatembea nini, nataka kwenda sifahamu kama unaenda wapi. Kwa hiyo nilikuwa naomba nisaidie namba yako ya simu.
Sio kesi.
Tabasamu kama tabasamu hivyo. Ah, ndio hiyo inaita. Ni save jina gani?
Jina na lenyewe nalipiwa kwanza, nilipiwa shilingi 10,000 ndio nikutajia.
Ah, sasa bwana. Kwani afu mimi na nini ndugu yangu, si naomba tu namba ya simu nilikuwa.
Jina linanunuliwa pia. Ndio hivyo sasa, namba ya kwanza nataka nilipie jinsi nilivyovaa.
Namba.
Namba ya pili, maana sina vumbi hapa, nataka nikaoge pale. Namba tatu, ukanilipie pale chakula nile. Alafu pale kwenye ile nyumba ambayo mimi nilikuwa nakaa, sasa hivi nadaiwa kodi ya nyumba.
Sasa dada, mbona unalialia sana shida yako? Kisa namba tu. Mimi nilikuwa nataka tu namba yako kwa ajili ya kulinganisha kama ya kwako na ya kwangu inalingana au la. Sio kwa ajili ya kunipa matatizo yako ya nyumbani, mara kodi ya nyumba, mara nguo, sijui nini na nini, achana.
Sasa ulijia nini na ukanisimamishia nini?
Jikatayo. Ah, wewe chuma ulete bwana, wewe matatizo mengine yako. Omba namba ya simu tu, sijui namba moja moja inalipiwa. Sijui nini, ah, kila kitu kinalipiwa. Ah, bwana unalipiwa, umeshalipiwaga.
Ndio nyie anaume suruali ovyo.
Ah, toka bwana wewe.
Sasa ulinisimamishia nini kama huna hela mwanaume suruali?
Ah, wewe chuma ulete.
Mnapenda kusimamisha watu barabarani wakati hamna hela.